Kampeni ya kuhakikisha vyoo salama katika kaunti ya Kwale imeingia awamu ya pili, huku maeneo ya Ukunda, Kombani na Kwale eneo hilo wakilengwa. Mradi huu uliofadhiliwa na Benki ya Dunia ukifikia vijiji 19 vya Kwale kufikia sasa. Nick Gitonga anaarifu zaidi.
Mwatsefu ni mkaazi katika mji wa Kwale, ni miongoni mwa wakazi waliotekeleza ujenzi wa vyoo vya kisasa hata kabla kampuni ya usambazaji maji Kwale na Benki ya Dunia kuwahimiza wenyeji na taasisi kuachana na ujenzi wa vyoo vya mashimo. Vyoo vya mashimo vikisemekana kusababisha mlipuko wa maradhi kutokana na kinyesi kuchanganyana na vyanzo vya maji ardhini.
Lakini wakati nikijenga nilikuwa na ile tu kwamba lazima kuwe na vyoo vya kutosha, kwa sababu bila hivyo kutakuwa na shida. Ndio tukaweka vyoo vinne na milango ni mitano.
Mvua ikinyesha, kinyesi kinachanganyikana na maji.
Wakazi na taasisi kutoka vitongoji 19 katika mji wa Kwale, Ukunda na Kombani wakitakiwa kufanya ujenzi wa vyoo bora, hasa vile vya kupiga maji vyenye mapipa ya kuhifadhi na kutoa maji taka.
Kila ambaye ana mradi wa kwamba ajenge nyumba pengine ya kupangisha, aweke hili jambo la choo maanani kwamba choo ni muhimu kiweko.
Sana sana watu wanatumia maji ya visima na maji ya mto, na vyoo bora ni vile ambavyo vinajengewa mwanzo, kunakuwa na choo, alafu choo kile kinapelekwa katika septic.
Kwa hivyo moja kwa moja hapo kutakuwa na afya bora, maji yetu yale yatakuwa tunakunywa ni maji salama, na hapo kutakuwa na faida kubwa sana, na itakuwa ni hatia wewe mfanyabiashara kama utachukua takataka uende ukatupe baharini.
Mtambo huu wa kusafisha maji taka katika eneo hili la Mabokoni unalenga kuhakikisha kwamba wenyeji katika miji ya Kwale, Kombani na Diani wana mazingira yaliyo safi kwa kuwa na vyoo bora, bali si bora vyoo.
Kiwanda hichi kwanza kimenuiwa kuchukua takataka hiyo kutoka kwa choo bora. Maji taka ya ndani ya manyumba yanahifadhiwa kwenye dimbwa fulani ambayo tunaweza tukasema ni septic tank, ambao ikijaa sisi tunaenda tunavuta kutoka kwa hizo septic tanks.
Vile vyoo vya pit ambacho choo kile kinaingia katika ardhi, tukumbuke ya kuwa kile kinyesi kinakutana na mito chini ya ardhi, alafu kinyesi kile kile kinaenda katika maji ambayo tunatumia.
Tunaweza tukasema kwamba kwa siku inaweza ikahudumia wateja kama wa 15 ambazo septic tank zao zimejaa.
Ruzuku ya shilingi bilioni 1.4 kutoka Benki ya Dunia ikipiga jeki juhudi hizi.
Kuhakikisha hivi vyoo bora viwe vitatusaidia, ni tuangaliwe hasa jambo la kwanza maji, kwa sababu choo bora hakiwezi kuwa kisafi kama maji hayapatikani.
County kupitia kwa wafadhili inawekeza zaidi kwa maji. Kama hapa Kwale kuna huu mradi unajengwa pale hospitali, kuna tangi zinajengwa pale Godoni. Kwa hivyo kwa Kwale town kwa ujumla na viunga vyake upande wa Nyando, Golini kule juu, maji yataweza kufika.
Nicky Gitonga, runinga ya Citizen, Mabokoni, kaunti ya Kwale.